Mke wangu, mimi hapa bwana, kwanza nikuombe samahani.
Amani ya nini?
Mke wangu bwana, mimi kutokana na umri wangu, kutokana na niliyoyafanya, nimeona nitubu mbele yako, maanake usiponisamehe wewe kwanza, hata Mungu mwenyewe hanisamehe.
Sawa, tubu.
Kuna makosa mimi bwana nimekufanyia mke wangu, naomba unisamehe sana.
Makosa gani?
Unamjua huyu mama wa hapa chini, huyu mama Dija?
Eh, nafahamu.
Yule mama mimi bwana nimeteleza, mke wangu nimeteleza. Yule mama mimi nimetembea naye. Kuna mama mmoja hapa chini, yule mama anachoma sambusa huyo hapa nyuma hapa, Mama Eli.
Mama Eli.
Yule mama bwana mimi hapa nimetembea naye yule mama, naomba unisamehe mke wangu. Huyu mpangaji wetu naye kuna kipindi ile kodi ilikuwa inamsumbua sana. Kwa kweli bwana, ile kodi ile bwana alivyolipa kulipa yeye, nimemlipia mimi, nimetoa nimekupa, nilifanya kama kalipa yeye, kumbe nilitoa mimi ile kodi. Nimetembea naye mpangaji wetu. Naomba uniwie radhi, unisamehe mke wangu, nimekukosea, najua hayo ni makosa, ndio maana wewe nikaamua nitubu kwako, naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu, nashukuru sana. Mungu akufanyie wepesi katika maisha yako. Sitorudia tena, yani ndio mwanzo wangu na mwisho, sitorudia tena uchafu huo. Nashukuru sana mke wangu.
Mume wangu, na mimi nataka nitubu.
Eh?
Na mimi nataka nitubu ninakukosea.
Haina shida, haina shida mke wangu, haina shida, wewe tubu tu.
Yule mwanetu yule sinamjua yule nani mwanetu Chuji.
Eh, Chuji. Eh. Ah, Chuji tena mwanangu nisimjue tena. Eh.
Ah, ile mimba mume wangu ilikuwa sio ya kwako, ya rafiki yako Juma Dede.
Huyu Chuji huyu sio mtoto wangu.
Sio mtoto wako mume wangu. Mume wangu hata hii mimba pia nilikuwa nayo. Sio ya kwako, ya rafiki yako.
Hata hii mimba leo sio yangu.
Ndio.